So tukienda sasa upande wa mwekezaji, what is it on the line for them? One, ni kwamba bei ya CRDB kama ilivyofunga leo ni shilingi 690, lakini what our valuation models zinavyoonyesha ni kwamba bei iko around value, yani thamani ya hii, unajua kuna price na thamani, price na value. Value iko around 930. Yani ukichukua CRDB ukathamanisha ukaforecast mapato yake ya dividends zinazolipa wawekezaji ukazileta ile thamani yake leo inakupa around shilingi 930, which inatoa opportunity ya ongezeko la bei kama la asilimia 35. Lakini kuna kitu kingine, kuna gawio. Umeona, tuna assume CRDB wana payout ratio ya kwamba ya asilimia 35, meaning what? Meaning katika kila shilingi 100 ya faida shilingi 35 wanawapatia wawekezaji. Sasa ukicheki that is on the higher end. Mwaka jana profit, I mean payout ratio ilikuwa around shilingi 30 kwa kila shilingi 100. Kwa hizo metrics tunaona mwaka huu CRDB akilipa gawio katikati ya shilingi 65 on the low side na shilingi 73.85 on the high side, ambayo italeta yield ama faida inayotokana na malipo ya gawio kutoka asilimia 9.4 mpaka asilimia 10.7 hivi, ambapo itapelekea expected return ya almost kama asilimia 44 ukijumlisha na ile capital gain. Hayo ndio matarajio yetu. Ukicheck in terms of ratio analysis, PE ratio inaonyesha kwamba CRDB still are undervalued, lakini a metric which is very important to banks, which is also very relevant to banks, ni thamani ya kitabu chake versus bei ya hisa, ambayo inaonyesha kwamba katika kila shilingi 100 CRDB inanunuliwa kwa shilingi 80. That means inakuwa inanunuliwa kwa nini? Kwa discount. Hence it shows kwamba it is undervalued, na kwa mwekezaji nini afanye? Aweze anunue kama hajawekeza, anunue kama ameshawekeza basi aongeze holdings zake zaidi. So that is the valuation kwa upande wa CRDB.